Mchongo mzima ni namna gani ambavyo bwana Pengo, bwana mdogo huyu Pengo ambavyo atawasilishwa moja kwa moja kwa viongozi, na kuzungumzia hapa lile gang la wachawi. Na kazi hiyo kama ambavyo unavyofahamu alikuwa amepewa bidada Dona. Dona ndo alikuwa amepewa kazi, yani mchongo mzima kuhakikisha anamkabidhi bwana mdogo Pengo kwa wale wapiga ndulele ili waweze kuhakikisha wanamtoa msukule na kufanikisha mambo yao. Basi niseme asante kwa wewe ambao ndo mara kwanza unaitembelea peji hii. Usisahau kusubscribe, gusa kibatani chekundu hapo chini, kisha alama ya kengele ili kila kile tunachokifanya uwe wa kwanza kabisa kukipata. Na wewe ambaye ni mwanetu, yani ni memba, ni mzoefu katika peji hii, basi usisahau kucomment series ambayo inazidi kukonga mioyo za watu, mioyo za Watanzania, pia mioyo za watu duniani kote, kwa namna ambavyo washiriki waliposhiriki vyema. Pia maudhui yaliyopo kwenye filamu hii hapa ni maudhui ambaye kila mmoja anaweza akajifunza na akapata kitu kipya. Ni kwa namna gani Dona alivyotumika? Kama unavyofahamu, Dona alikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi mazito kabisa na jamaa mmoja hivi wa kuitwa Jabir. Hivyo basi yule kiongozi wa wachawi, kwa sababu alifahamu udhaifu mkubwa wa Dona ni kwa mpenzi wake Jabir, hivyo basi aliamua kutumia ushirikina na kujibadilisha yeye kuwa Jabir, na baadaye akaenda kwa Dona na kumwambia leo nimekufanyia surprise. Dona akashangaa, surprise gani hiyo? Akamwambia wewe nenda kule utakutana na hiyo surprise ambayo nimekwambia nimekuandalia. Moja kwa moja Dona alielekea katika pembe ya nyumba kwa nje na akashangaa kumkuta Jabir, mwanaume ambaye anampenda sana na walikuwa wametengana kwa kipindi kirefu. Na ili kurudiana na Jabir pale pale katika muonekano ule, alimwambia moja kwa moja kwamba aisee, ili kuhakikisha mimi narejeana na wewe na kukuchukua na kwenda zetu Zanzibar ambako kule nimeweka makazi, unatakiwa kumkabidhisha Pengo mikononi mwa wakuu. Wakuu ni wakina nani? Si wengine, hapa namzungumzia Kipesile pamoja na ule mama ambao wanaendesha kabisa jopo zima la wale wachawi wa eneo lile. Jambo linakuwa ngumu. Sasa ni kwa namna gani Dona atamshawishi Pengo ili mradi tu alale? Na Pengo ni ameshashtukia mbinu zote za wachawi, ni kwamba hapa wanasubiri tu nikilala wafanye kile ambacho wanachokitaka, na mwamba anaamua kabisa solution ni kutolala. Jambo linakuwa zito kwa binti Dona kuhakikisha anamshawishi Pengo ili aingie kingi na hatimaye kumkabidhisha kule kwa wale viongozi wake. Dona hakuchoka. Baada hapo kukutana na Jabir, alimwambia kabisa, aisee, jambo lako nitalifanikisha kwa vile ninavyokupenda. Cha msingi tu niahidi kitu kimoja, ni kweli utaondoka na mimi kuelekea Zanzibar nitapomaliza hii kazi. Bwana Jabir alimtoa wasiwasi kwamba wewe usijali. Maskini ya Mungu, Dona kipindi chote akijua anaongea na mpenzi wake Jabir, kumbe ni kiongozi wa wachawi, ndio kajibadilisha muonekano na kuwa Jabiri. Tunajua watu wanakuwa na nguvu za kishirikina, anaweza akafanya chochote kile anachojisikia chini ya jua na kikawa. Hivyo basi Dona alilaghaika kwa mchezo wa namna hiyo hapo, akijua muda wote anaongea na Jabiri na Jabiri ndo anayetoa yale maagizo kwamba hakikisha unamkabidhisha Pengo mikononi kwa wakuu, ili mradi mambo yetu sisi yaende sawa. Mchakato unakuwa mzito sana kwa Dona. Baadaye Dona anarejea nyumbani na kumkuta Pengo hajalala, yupo kwenye kochi. Amuuliza, kijana, hapo unafanya nini? Kijana anamwambia nimekaa. Ndio, naona umekaa. Jambo linakuwa hivyo. Pengo sio ni mtoto kiumri, lakini ni mtu fulani hivi ambaye anaona mbali sana, hajafahamika bado alikotoka ni aje, maana inaonekana ni mtu ambaye kaacha wazazi wake mbali sana na halipo, yupo tu kwa ndugu bake na babu yake ndio mtu anayemlea pamoja na Dona, wote wanalelewa na babu yake. Babu bana anajaribu kumshawishi Pengo, kwa nini mwanangu, kwa nini mjukuu wangu mpaka saizi hujalala? Pengo anamwambia sijisikii usingizi na wala sitaki kulala. Babu anamwambia si vizuri hivyo hapo, wewe ni bado mtoto mdogo na kulala kunawasaidia mtu kukua vyema kiakili na kimwili na mtu anakuwa timamu. Lakini Pengo kwa sababu anajua akilala kuna vitu vitatokea mauzauza, anaona kabisa hapa babu, mimi siwezi nikalala kwa sababu najua naepuka kitu gani kwenye Kulala. Babu yake anajaribu kumshawishi kwa namna yoyote ile pale na kumwambia basi nenda kalale kwenye chumba changu, afu mimi nitalala kwenye chumba chako, ili mradi tu hayo mauzauza ambayo yanakujia wakati unapolala yasikujie, jambo ambalo angalau linamfurahisha Pengo na kusema kwamba hapo babu umetenda, hapo umenena, umenena, acha niende nikalale kwenye chumba chako na wewe ulale kwenye chumba changu. Baadaye wanaagana na babu, lakini mwamba Pengo msimamo wake ni ule ule kwamba mimi bana, mimi siwezi kulala kwa sababu najua tu nikilala kuna mambo ambayo yatatokea, jambo ambalo litaniweka njia panda. Pengo anarejea zake kwa sebuleni kwenye makochi, anasikilizia zake, mara dada yake Dona anaingia. Dona naye anashangaa mpaka muda huu Pengo hujalala, shida nini? Pengo anamwambia mimi sijisikii usingizi, mimi nipo tu hapa nimesikilizia. Dona akatumia nafasi ile kama alivyoelekezwa kumshawishi Pengo ili mradi tu aweze kutimiza lile takwa la viongozi wake ambao wanaoitaka. Muda wote tayari viongozi wale wa wachawi wako safari na hawapatikani kwenye ile rada yao, wanajaribu kutafutwa na wenzao lakini hawapatikani. Na naposema viongozi hapa namzungumzia Kipesile pamoja na yule mama ambaye ndo kiongozi wao. Muda huo washirika wenzao ndo wanajaribu kuwatafuta kwenye rada zao, lakini Kipesile na mwenzake hawapatikani, kiasi kwamba kinawatia wasiwasi. Na ukumbuke pale kuna mama mmoja ambaye yupo kwenye kazi yupo kwa ajili ya kazi maalum, mtu ambaye anaona ile jambo ni kama litaenda kuleta madhara makubwa kama litachelewa, na huku wakijifikiria hapa na pale, je, Dona hataweza kweli kumshawishi Pengo na kufanya jambo lao litimie la kumtoa kafara? Hicho kitu kinabaki ni question mark kwenye vichwa vyao, huku akiangalia muda unazidi kwenda. Jamaa aliona ule mama yeye anamtoa wasiwasi kwa kumwambia kabisa, ise viongozi wangu hawajawahi kushindwa na jambo, na ili hapa jambo litaenda kukamilika kama ilivyopangwa. Bana Yesu Maza yule akamuhusisha Mungu pale, jamaa akamwijia juu kinoma. Wewe unamuhusisha Mungu kwenye mambo haya, Mungu ashindwe kudili nao watu wema, adili na sisi watu wachafu. Mama abaki kimya tu na kuona kama amekosea, ila jamaa anamtoa wasiwasi kwamba hiki kitu viongozi wangu hawajawahi kufeli na muda wote watafanya jambo ambalo ni kubwa na wataweza kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa. Mchakato unaendelea huku ndani bana, Dona yeye anazidi tu kupiga, yani anajiombea kimoyomoyo ili mradi tu Pengo aweze kumwelewa kwa kile ambacho anachokitaka. Lengo ni amuuze Pengo kwa wale watu ili mradi tu yeye aende akaishi na mpenzi wake, maana ndo maagizo au masharti aliyopewa na mpenzi wake. Mtu aliongea naye akijua kama ni mpenzi wake, kumbe sio mpenzi wake, na mpenzi wake Jabiri haifahamiki alipo, ingawa inadaika kwamba yuko Zanzibar kwa ajili ya kutafuta maisha. Pengo anaingia katika wakati mgumu baada ya kukutana na ushawishi mzito kutoka kwa dada yake. Nasema ni dada yake kwa sababu ndo mtu ambaye anaishi naye pale, na ikumbukwe Dona ameshawahi kutumia michezo kadhaa ili mradi kumshawishi Pengo, lakini baadaye michezo hizo zinafeli. Kuna kipindi aliwahi kumwambia kuna gari la pipi limedondoka ili mradi tu Pengo atoke nje ili wale wachawi waweze kumshika na kumfanya vile ambavyo walivyokuwa wanakusudia. Lakini mambo hayo yote kwa Pengo ni kama ni mtu fulani mwenye uwezo wa kipekee ambaye anaweza akatambua. Kiumri ni mdogo, lakini ni mtu mwenye akili kubwa kubwa sana. Sehemu ya 14 bana, ushawishi unaendelea kwa Dona kumshawishi Pengo, na Pengo anamwambia kabisa bana, mimi siwezi nikalala, otherwise ufanye kitu utachokipenda. Dona akaona hapa hapa bana, wewe labda ulale ni kwa sababu una mawazo mengi, na siku zote watoto ili walale vizuri waga wanaimbiwa nyimbo za watoto watoto nini. Akaambia basi chagua nyimbo ili mradi mimi nikuingie. Dona si akashangaa baada ya Pengo kuchagua nyimbo ya Msondo Ngoma, wanaume tumeumbwa mateso. Kabidi Dona akamuuliza, vipi, mbona mtoto mdogo hizo nyimbo unazijuaje? Au kukaa na babu yako muda mwingi ndo kunapelekea uwe ni mtu mwenye akili za kizee kizee. Hiyo nyimbo bana mimi sijui, chagua nyimbo nyingine. Dogo naye akakaza Pengo. Aise, mimi nyimbo nayoitaka ni hiyo hiyo hapo. Kama uniimbie hapo fresh mimi silali, lakini ukiniimbia hiyo hapo nyimbo mimi chapu tu nalala. Jambo ambalo linamfanya Dona awe kwenye wakati mgumu, na akifikiria pale yupo kwa ajili ya kazi, na kiuhalisia hiyo nyimbo haifahamu vizuri, na kwa namna ili mtoto alale inatakiwa aimbiwe vizuri kwa kumbembeleza ili mradi tu Lengo litimie la yule mtoto kulala. Inamfanya Dona afikirie mara mbili mara tatu na kuona kama hakuna namna. Kile kipande ninachokijua hicho hicho ndo tachoanza nacho bana. Si ndo akaanza kuimba hiyo nyimbo ya Msondongoma wanaukai enzi hizo za TX Moshi na wenzake bana. Akaanza kuipiga pale huku akimsikilizia mtoto, je, amelala hajalala, amelala hajalala, amelala hajalala. Mwana kaimba kaimba, dogo tu anampimia tu amesikilizia pale bana. Siku ya kufanyani miti umteleza. Siku zote bwana Pengo aga anakaza ili mradi tu asisinzie, jambo lolote baya lisije likamkuta. Lakini kutokana na ushawishi mzito kutoka kwa Dona, mtu ambaye anapambania mapenzi yake, dogo si akaingia kwenye 18 bana. Dogo akaingia kwenye 18 kasinzia miguuni kwa Dona. Dona akasema ehe, hapa hapa Mungu bana utanisamehe, lazima nifanye hili kwa ajili ya kuhakikisha mapenzi yangu yanarudi tena, maana nilikuwa nishamisi kweli kweli Jordan, na kanipa option ya mimi kumpeleka moja kwa moja Pengo kwa wale watu wake, basi acha mimi nimpeleke Pengo, lengo tu nifanikishe zoezi langu. Mara pa dogo kalala, kawekwa miguuni pale, kakusanywa vizuri, kawekwa begani, yaani ile pale tunaita tax bega. Dogo alipowekwa begani pale, sasa kile kitu kinashangaza. Kwa haraka haraka tu ni kwamba dogo hajasinzia, bali alikuwa tu anataka amwangalie kwamba dada yake ni nini ambacho anataka afanye. Muda huo dada yake ambayo ni Dona anajua kabisa moja kwa moja dogo kasinzia, na akaona huu ndo muda sasa wa mimi kumpeleka bwana. Sikambeba, kamtia begani, anaanza kutoka. Ile tu anauacha mlango tu pale bana, dogo si akaamka. Sister akabaki anapigwa dolo tu pale, asijue nini ambacho ni cha kufanya. Yote haya yanajiri katika Kipesile sehemu ya 14, na hii ni Kipesile season 2 baada ya season 1 kufanya vizuri sana, na mpaka hivi sasa tupo na season 2 ambao nao pia inazidi kufanya vizuri kwa rika zote. Hapa nazungumzia kwa watoto mpaka watu wazima, wote wanaweza kukaa meza moja na wakatazama. Na niseme asante kwa mtazamaji wa Katavi Media, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment channel hii. Asante.